Na sasa kutokea Mtoni Wushu Club ana kilo zake 55.5 kwenye red corner ni Partner Ally. Na bila kupoteza wakati wowote, hivi sasa kutokea Makanya ana kilo zake 55.1 kwenye blue corner, huyu hapa Kulwa Shabani.
Tunapigana kickbox raundi tatu. Tuzingatie kickbox ngumi na mateke. Nikipiga ngumi tupu namaliza pambano. Sawa. Nadhani mshanielewa. Tuzingatie sheria, nadhani sheria tunazifahamu. Au sio kupiga chini ya bukta, au sio kupiga nyuma. Sawa, hakuna kushikana. Sikia stop, mwenzo wake anguka chini, au sio kumpiga mwachie. Sawa. Masekande mpo, unataka mlinde wachezaji wenu. Ukiona amezidiwa unaruhusiwa kushatambaa. Usiruhusu mpaka nimalize mimi pambano, sawa? Nadhani mshanielewa. Ila mkizidiwa nitakulindeni na nyinyi jilindeni. Sawa. Na katika mchezo mwema.
Partner yeye amevaa bukta nyeusi tupu, mpinzani wake Kulwa amevaa nyeusi na nyekundu. Partner ni bingwa kupiga mateke ya kwenye kichwa
Na ndio tunaweza kukiona raundi ya kwanza tayari kashaanza kutuonyesha kwamba siri yake iko wapi, uzoefu wake uko wapi, uwezo wake uko wapi, anapiga mateke vizuri. Na mimi natabiri kama kuna knockout hivi hapa Patrick.
mapema tu kabisa.
Naona kama knockout kipo.
Kulwa inabidi awe na umakini wa hali ya juu.
Oh.
Jambo halijaenda sawa. Alikuwa anakubali tayari pale. Partner alikuwa akakubali, amepigwa teke la ndani
Oh, ulisema mwanzo huu mtindo wa kugeuka geuka ovyo ndo madhara yake haya. Unakutana na teke nyuma ya kichwa na kuletea matatizo.
kabisa, linakuletea madhara.
Wanaume kazi kazi, weka tuweke.
Pigana kweli kweli, anapiga kifuti Kulwa.
Hakuna kulala.
Amemchangamsha Partner mapema, lakini hizi ngumi zinazopigwa leo ni kama vile mmekutana na mwizi aliyekuibia hela yako ya nauli
Mtafuta kwa muda mrefu afu unakuja kwamba huyu hapa
kwa muda mrefu na kuja Kulwa naye ameona kuna mapengo ambayo Partner anayo kwamba amzuie kwenye kurusha mateke, na amefanikiwa kutokumweka mbali. Anaambiwa yani kwamba asiwe na nafasi yake ya kurusha mateke. Bado kuna kitu ambacho anakifanya Partner si, bado sijakipenda, na refa akakiona kwamba uwezo ukamshika mtu ukapiga ngumi,
Partner.
Kivuto nimekwambia, sitaki ushike unapiga, sawa?
uwezi. Ngumi hapa hamna kushikana.
Hey!
Vipi? Vipi?
Haya,
Patrick,
tunaendelea, ni time out hiyo, ni
Vipi? Piga sina sidi.
huyu
Sawa.
ya kiufundi
Unaendelea kuendelea?
Kulwa hiyo sehemu anaonyesha alipigwa teke kwenye paja, alizuiliwa kwa push kick
Sawa.
mwanzoni kabisa,
mwanzoni. Kwa hiyo anamaanisha kwamba amepigwa sehemu ya chini ya mkanda. Hapana, si kweli. Kama baadaye tutaangalia kwenye highlight tutaona.
ya mwanzo kabisa ile ilipo ni push kick.
Mwanzo kabisa alizuiliwa, akawa imemletea madhara kwenye paja. Kwa asije akatudanganya kwamba amepigwa kwenye chini ya mkanda, si kweli.
Haya, wangejua wako na refa ambaye akawia, anapiga ngumi tena Kulwa. Partner anajaribu hii sasa inaenda kwenye MMA.
Mchezo Patrick unaelekea kuwa mgumu.
Bado umekuwa mgumu kuliko ambavyo tulikuwa tunataraji.
Kwa mgumu kidogo Patrick mchezo. Wacha na upatu niliyosema itokee, alafu tuangalie masuala mengine.
Bado wote wamechoka kwanza raundi ya kwanza.
Hata raundi haijaisha.
Raundi ya kwanza haijaisha tayari washachoka.
Watu waishachoka.
Hamna hata mmoja anaweka guard sasa. Kila mmoja anapiga anavyotaka. Atakayemtime mwenzake ni kumchinjia kobe. Time, angalia hawa.
Haya bwana, hiyo inaenda la salama hiyo.
Hii ni kickboxing. Kwa nini refa ameruhusu kukumbatiana kwa muda mrefu? Nini ambacho kimfanya refa aachie wanashikana vichwa, wanapelekana karibu, alafu wanaendelea?
Hapa kuna vitu viwili Patrick. Kuna kitu cha kwanza, unaposhikana refari anaangalia, je, utafanya kifuti au ufanyi. Anajaribu kuwapa sekunde kadhaa ili awaangalie kama Mnafanya kitu gani? Hamfanyi chochote. Hujafanya hivyo referee kweli anatakiwa, otherwise atakuwa anakosea naye mwenyewe referee. Raundi ya pili inaingia kwa kasi. Watu
Kulwa anaamua yeye kushambulia, lakini bado partner anamwambia huwezi ukanipiga mimi kiurahisi, unausha bandeke gani? Kama unataka kupigana pigana. Lakini partner pamoja na kuchoka anaonekana hayuko katika mchezo wake kabisa. Amekubali kuingia katika mtego wa mpinzani wake. Kulwa anaelewa afanye nini ili partner asiwe katika mchezo wake. Moja ni kuhakikisha apate nafasi ya kurusha mateke. Lakini wanapokuja kwenye ngumi hapo sasa, hapo ndo kwenye vituko. Hapo kuna vituko. Kuna vituko kweli kweli hapo. Bado partner Kulwa
Kulwa kama haelewi hivi.
anaweka style ya Bruce Lee.
Sasa staili gani hii? Mtu adui yuko nyuma, wewe uko mbele, afu unamtizama kwenye seti mila hivi.
Hiyo inaitwa Snake in the Monkey Shadow.
Safi bwana.
Hiyo dalili hiyo maana yake ni kunyosha mikono karibuni. Hawa waachiwe wapigane hivi hivi mpaka waamue wenyewe hivyo hivyo.
Ni kweli, ni kweli.
Hawa waende hivyo hivyo.
Otherwise
Hivyo hivyo, yani wenyewe wala wasiwaingilie, waacha tu. Wenyewe watanyoshana. Watanyoshana wenyewe, refa waache tu, watanyoshana hivyo hivyo. Wao watanyoshana tu. Mambo yanazidi kuwa ya moto. Ngumi zimekuwa zina uzito. Hapa atakaibuka na la kwake. Zinapigwa viteke kama vya kuua mbu.
Viteke uchwara vinaitwa hivyo. Ni viteke uchwara kwamba havifanyi chochote kwenye mwili wa binadamu. Oh, si unaona bwana, viteke uchwara kimepiga kwenye shavu lakini mtu hajaanguka. Hali tete, hali ngumu.
Leo shughuli inaendelea. Blues zinaisha sasa hivi.
Hali ngumu,
Refa akitaka utamu awapangue hawa.
Twende. Huyo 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 huyo.
Hapo shughuli hiyo. Haya, anaangalia juu, anasukuma ngumi ya kwanza, anaangalia tena, anapiga, lakini wanagusa. Wanagusa.
Ndio kilichobakia watu wagusane basi. Maana wamechoka raundi ya kwanza, sasa raundi ya pili mtafanya nini? Alafu bado iko ya tatu sasa.
Hii leo inakuwa kama ile ya Boyka ile.
Sasa afadhali ya Boyka kidogo alikuwa anakimbia. Hawana hamu ya kupigana, lakini wakishakutana kwenye mwili hamna cha kufanyika. Wanashikana na sukumana sukumana. Partner, partner, partner. Huyu Kulwa huyu
Partner Kulwa atapata madhara.
Kulwa atapata madhara kwa sababu yuko karibu na mpinzani alafu anampa mgongo.
Atapata
Anaomba msaada kwa refa.
partner naye hoi, anaambia nenda kapigane. Wako hoi kweli kweli. Wako hoi. Yaani hapa leo hii kuna amekula body punch nzuri.
Oi, weka, piga. Piga, piga na wewe piga. Piga zamu yako piga. Weka. Round.
Raundi ya pili imekamilika. Raundi ya tatu atarudi au ataacha kupigana?
Alafu ni underground kabisa, ni underground. Alafu mimi nadhani mchezaji mwenyewe unakuwa unajijua kwamba pumzi yangu mimi ni ndogo. Wameingia raundi ya kwanza wameanza kufumuana, wamekurupuana, wameshikana, wamefanya nini? Raundi ya kwanza ile wakachoka. Masekandi wao wapo, wanawaona, wanashindwa kuwapa ushauri kwamba ingieni mkafanya hivi mkafanya hivi ili mchezo uwe mzuri. Matokeo yake raundi ya pili Patrick ndo kama tatu. Upepo upo kumaliza raundi ya tatu au ndo mablues yatakuwa yako mengi.
Haya, partner ni huyo mwenye bukta rangi nyeusi na mpinzani wake Kulwa Shaban ni huyo mwenye nyekundu na nyeusi. Wanapigana kweli kweli sasa. Ngumi mpapaso, vifuti vichekesho vipo vinarushwa hapo ndani.
Kulwa akiamua stop anasusa, anampa mtu kichogo. Hii ni tatizo, anaondoka, anajisahau kabisa kama yupo kwenye ringi.
Anaondoka kabisa. Hizi ngumi za leo sasa hizi kwa kweli anakula ngumi lakini hazina kishindo.
Oh.
Ngumi hazina kishindo. Mshindi hapa leo atapiga teke. Katika ngumi sioni nani anamdondosha nani. Kwa sababu
Bado Partner Ali anaokota okota kidogo, anajitahidi kushambulia lakini anapigwa. Uwezo wa kuzuia umekuwa mdogo kutokana na hali imekuwa taabani sana.
bado ndio kwanza dakika moja amemaliza.
Ndio kwanza dakika imemalizika hiyo.
Kwa dakika mbili za kupigana. Wamechoka kweli kweli.
Lakini waliambiwa mtu nini apige goti ni muokoe.
Haya, hii ni octagon sasa kwa sababu huwezi ukatoka. Ungekuwa ulingo wa kamba unajipenyesha unadondoka nje ya ulingo. Hapa ndani humo humo. Haya, piga ngumi nyingine, anapiga partner, anaangalia, anapigwa partner, anasukuma ngumi, anajibu, Kulwa anajibu, partner anaangalia. Hapa utajidondosha wote hapo.
Alafu hawajashtuka tu, ulikuwa Kulwa anadondosha.
Dawa ya refari waambie nitaongezea raundi 2.
Ala la la salala. Watatoka kwenye ringi. Bado Partner anaokota moja moja, japokuwa hali mbaya, anaokota moja moja. Kulwa naye anajitahidi, lakini ndio hivyo, mikono haiendi, miguu haiendi. Kilichobakia tupigane kwa kushikana shikana hivyo hivyo.
Kwa kweli wamechoka, na unaweza ukaangalia
Wamechoka sana. Unaona kazi?
viteke vya kuua mbu.
Ni kama unavyosema ngumi mpapaso tu, mateke mpapaso ndo hayo.
Hamna kitu ambacho kinakwenda. Wote wamekuwa tepwela kama sotojo. Yani tepwe tepwe kabisa. Wanaimbiwa lakini hamna kitu chochote ambacho kinakwenda. Anatayarisha ngumi hapa, anamuona
Oh. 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 Vitu haviendi sasa Patrick. Oh.
hivi hao wanaonana?
Wanaonana lakini hawana akili ya kufanya jambo. Yaani wanaonana lakini mtu akili yake inamtuma labda apige teke lakini uwezo haupo. Mwili unakataa kupiga teke, mwili unakataa kupiga ngumi. Wanaonana,
Kama wanaonana, kwa nini ngumi zinaenda sehemu nyingine?
ndio nakwambia akili haipo. Yaani akili inakutuma ulege kwenye pua.
Haya, Bongo Movie hiyo imeanza hapo.
Lakini
Hiyo. Hiyo.
oh.
Hiyo. Piga ngumi nyingine, kula kitasa cha nguvu.
Hey. Oh.
Hassan Mwakinyo ataonyeshana kazi na Julius Ndongo kutoka Namibia, lakini Tony Rashid atakuwa pia ulingoni kuonyeshana kazi na mpinzani wake kutoka Afrika Kusini. Hii ni Septemba 3, 2021. Game zitaanza kurushwa saa 12 jioni kupitia Azam TV, na kwa wale ambao watakwenda ulingoni basi ni pale Ubungo Plaza kwenda kumuona Champez akirudi ulingoni tena kutengeneza nafasi yake katika ubora wa ngumi ulingoni. Lakini hapa pia bado kuna vipaji vingine vinatengenezwa katika mchezo wa kickboxing ili tuweze kuwapata wakina Kaseba, tuwapate wakina Hamis Mothai, tuwapate wakina Ashraf ili tuweze kuona. Na hivi sasa basi ni muda ambao MC wetu Wasiwasi Mabulambo anakuja na matokeo. Je, ni Mtoni au ni sehemu nyingine kabisa nje ya Mtoni pale Makanya?
Yes, AFK Kickboxing League 2021 inasonga mbele. Bout yetu ya 8 usiku huu imefikia tamati na kufuatana na uamuzi wa majaji, matokeo ni kama ifuatavyo. Judge namba 1, Judge Abdalla Neneko, yeye amescore 29 kwa 28. Judge namba 2, Judge Pendo Njau, yeye amescore 29 kwa 28. Judge namba 3, Judge Afidhi Kabangwa, yeye amescore 28 kwa 29. Kwa mantiki hiyo, hii ni split decision. Mshindi wetu kutokea kona nyekundu, Partner Ally. Wapiganaji wote wawili watapewa zawadi kwa kuweza kushiriki usiku huu.